Njoo nikupe uondo bwana hapa shangazi rafiki yangu. Basi nikwambie shangazi. Shangazi. Ah, shangazi unakaa ndani shangazi. Ah, shangazi. Nilikwambia mimi kabisa nikitoka hapa mikono mitupu na narudi mikono mitupu. Haya umeona jinsi nilivyo. Shangazi huyo kakaje nimemzuru, nimezurura huko mitaa yote. Nimemkosa.
Mama, hapo hapo usisogee kabisa. Sitaki uchafue, sihitaji uchafu. Sihitaji mtu yoyote akanyage eneo hili. Sijui unanielewa. Sasa eleza shida yako ukiwa umesimama hapo hapo. Yaani usitikisike wala usiumbe.
Makubwa. Hai, nilikuwa namuulizia naye yuko.
Nei nilishamfukuza siku nyingi sana mpaka nimeshamsahau.
Yuko wapi kwa kwa? Yuko wapi?
Yaani kama mkubwa ajifanya mjanja. Umenitegea mtego huko, wamenikalisha njaa siku hizo tatu. Alafu hapo unaanza kujisemesha semesha. Hebu njoo ndani tumalizane. Na uombe shangazi asiondoke. Akiondoka umeumia.
Shangazi bwana, ngoja sema kama yupo ndani huyo dogo.
Umeyataka mwanangu. Wewe si bondia? Ingia ndani mkapigane mmalizane.
Shangazi naye shangazi ushafeli tayari.
Wewe si bondia unajua kupigana? Ingia mimi nijionee, ingia.
Hamna cha Nei wala cha nani hapa. Hapa mimi unapo namiliki huu mjengo huu. Mimi naitwa Father House. Wewe ulikuwa unanidharau. Sasa hivi namiliki mjengo. Wewe endelea kuwa na yule kidampa wako yule ambaye hana mbele wala nyuma yule. Sasa hivi sasa utanitambua mimi ni nani. Utaisoma namba.
Yaani wewe ni mkia wa ng'ombe, mkia wa ng'ombe tu. Utabaki kuwa nyuma tu kwa sababu akili huna.
Utachemsha unywe hata supu. Sasa hivi mimi ni mkia wa paka au mkia wa mbwa.
Kweli nimeamini. Yaani na bora tumejijua.
Nashukuru sana bibie. Ila sasa hivi ndo utanijua mimi ni nani. Naitwa Baba Mjengo.
Odi! Wenyewe! Wenei! Nei!
Mama, umekanyaga wapi? Huko huko. Umekanyaga wapi? Afadhali umekanyaga kwenye mchanga, maana ungekanyaga hapa, aise, tusingeelewana kabisa. Ehe, haya, shida yako.
Shida yangu namuulizia dada yako. Nei yupo?
Hapo nyinyi nawashangaa. Kila siku mkija hapa mnamuulizia Nei, Nei, Nei. Hivi Nei ni nani kwani? Nei mimi nilishamfukuza siku nyingi, hapa hayupo.
Sasa sikia nikwambie kakaangu, masuala kumtimua sijui ni mimi hayanihusu. Nachomtaka hapa mimi Nei. Huyo Nei huyo tumekopa vikoba vizuri. Cha ajabu mimi wamekuja wadhamini kule, wamechukua vitu vyangu vyote. Hapa ninavyokuambia sina hata nguo. Sina hata pa kula, sina hata pa kulala. Namtaka Nei, twende kule akathibitishe vitu vyangu virudi.
Shangazi, hali yako vipi?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo shangazi bwana, mimi sina mazungumzo mengi hapa. Nimekuja tu ili nije kutambulisha. Unaiona mbele yako.
Achana kwanza na utambulisho. Fanya mpango wa maji make nina kiu hatari. Changamka. Sasa shangazi, najua tumeonana leo, sijui shangazi, sijui nikuite nani, lakini ndio hivyo. Ila nina mchongo huo shangazi yangu hatari. Hapo bondeni hapo ninavyokuambia nilo kumedamshi, yani kumedamshi. Unajua kudamshi? Kuna Kigoma, watu wanakatika, wanacheza, wanacheza shangazi. Hey, hapa nina vijola hivi. Nitaka kumpa shogangu, shogangu Mbeya. Nataka nikupewe kimoja. Unaonekana mwili wako una fit. Unaonaje hiyo? Yaani tunaenda kule tunalisakata, tunalisakata. Na huo mwili wako lazima upate danga. Yaani utapata mihela. Utapata mihela. Mtu akikushika kidogo tu 50,000 usikubali. Yaani bila kuchoka hiyo. Unaonaje mpango wangu shangazi?
Huko kwenye vikoba mlivyoenda, mimi sikuwepo. Nyinyi wanawake kazi kazi ya kukopa hela, hiyo ndo tabia yenu. Kwa hiyo dadangu, mimi sipo huko kabisa. Kwa hiyo na huyo naye unayemtafuta hayupo. Ulale nje, sijui ufanye nini, ilo utajua wewe mwenyewe, utajibeba mwenyewe kama mlivyoenda kukopa.
Sikia nikwambie sasa, hii sura ya upole unaiona hapa inaondoka, ikija kivyengine sura nyingine kabisa. Si tumeelewana?
Hii sura ya upole ulivyoiona imekuja hapa, ikija tena sura mpya, wewe utafanya nini wewe? Na hapa sasa hivi nitachuma fimbo, mkija natandika fimbo, mnaondoka.
Yusufu, mpumbavu gani umeniletea nyumbani kwangu huyu? Mimi na umri niliokuwa nao, wajukuu na vitukuu, kweli mimi nikacheze chura?
Ah, shangazi hawezi kusema maneno haya kweli, wewe maneno haya kweli.
Hebu mpishe ukaongea na mpumbavu mwenzio.
Shangazi kashaanza tayari na mambo yake. Hata kuniharibia na hapa tena. Ah.
Shoga yangu nakuja sasa hivi hapa ninavyokuambia, nimepata danga hilo. Wanaishi wawili tu na shangazi yake. Na kuja kubeba mabegi mpaka viatu, yani bila kuchoka. Sasa hivi nakuja. Sasa hivi nimepata pakula ugali. Sitaki, yani sitaki mzana maisha sasa hivi. Nimechoka kudangadanga. Ha! Unashangaa nini na wewe? Baadaye kwanza naenda kuchukua vitu vyangu. Sasa hivi narudi, naenda kuchukua mabegi, viatu na ni hapa hapa baby. Pika pakua.
Nini we mbona we nani kakwambia upandishe huku?
Hivi we kaka, unajizima data eh? Muda ule nilikuja kipole nikaondoka kipole. Sasa hivi nawahi tu shiari. Nimenuia kabisa kufanya shiari. Ndio nishafika sasa kidogo mambo sijui utanifanya nini. Pisha niingie ndani humo.
Upite uende wapi?
Pisha nipite.
Ha! Yaani kumiliki nyumba tu. Wanawake washaanza kuja wao wenyewe. Sasa huyu leo akitoka huku ndani ana mimba. We, hivi unaondoka lini kwanza?